Sijakuona for months.
Hello.
Umekuwa fiti?
Niko fine.
Acha mimi niamke tu nipe hug. It's been a minute. Uko fiti? Long time manze. Kanambo Dede. Umekuwa mkubwa ji. Damn dead, fully dead. I go by the name Mana Boss, Mana Leader, KasaBoss. Na ukisikia KasaBoss, watu wengi wananiuliza unamaanisha Kasarani ama nawaambia pande iko na abbreviation na ni kitu poa sana. So I want to welcome you KasaBoss TV. Najua mmenizoea kwa Street Vibes TV. Street Vibes TV is all about artists doing the freestyles, doing the rap battles next year, putting up shows and all that. But hapa kwa KasaBoss TV, this is where we get to engage na utakuwa unapata real time venye tuna discuss vitu na artist, venye tuna put things. And if you have seen from the first two videos, leo tuko Kasarani. Na leo pia tuna discuss about the structures. Tumeangalia some of the reasons as to why hatupandi juu sana venye inafaa. Na the reason ni hatuna structures. So tuna build structures, and today Kasarani tuna chill na the people wenye tulianza shughuli nao from back them days, tutengeneze structures, tuone mambo itakuwa ni aje. So make sure you subscribe. Hapa tuko 5K na hatupumui. Street Vibes TV shapiga 100K, KasaBoss TV sasa tunataka tupige road to 10K. So make sure you subscribe. Wacha tumeet mavijana kutoka Kasarani tujue shughuli ni aje. Mko fiti?
Ko best bana.
Mko best? Big man, nasemaje? Bad Joker, Taliban hapo. Mana Doti, nyinyi ni kutoka niseme Mana Boss, kila mtu ni mana. Na alafu tuko na Slinga, Skili Ginyalo hapo.
Slinga. Mananginyalo.
Alafu tuko na Riri Mashup, huo ni mdeadly sana. So I think tutakuwa tu tumekaa hapa hivyo tukibonga. So kindly make sure subscribe, make sure you like pia, you understand structures zina develop aje. Anyway guys, sasa hii si video inafaa ikuwe kama live, hiyo ilikuwa ni intro. Sasa so tunaendelea tu, lakini kila kitu inachukuliwa.
Oh,
So first of all nataka niwashukuru mumekaa. Big up sana Riri Mashup, umetokea Slinga siku zote, na tuko na Nginyalo hapo. I think Nginyalo sasa ni mara ya tatu tumepatana ama mara ya pili. Tumepatana tu ile mara moja ile yenye ulispit huko deadly. Ilikuwa gani siku ya kwanza? Oh, noma sana. Bado wewe hatujai meet. Noma, alafu tuko area za Santo majamaa. Hao tumepatana nao juzi juzi hapo mara tatu. Hao vijana wangu sana hapo hivyo. So we are working on structure Slinga. Na nimefikiria kama KasaBoss, kwanza wacha ni ku big up Slinga, kona group yake pale hivyo Nairobi Freestyle Movement, wana NFM wanapiga vitu safi sana.
NFL
Wewe na wewe umepiga kelele sana bana. So Slinga amepiga shughuli moja safi pale every Sunday.
every Sunday.
Every Sunday wasanii kutoka Nairobi pale wana meet pale hivyo wanapiga shughuli moja safi. So big up to yourself. Na watu wengi wananipigianga simu, by the way, acha nikwambie iishi hapa leo. Wananiambia ule kijana anakopi anafanya vitu zako sijui nini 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 nini. Nikawaambia unajua watu wengi mimi hunichekesha. Hawajui when all this was starting tulikuwa nayo pale kwangu, nakumbuka ukaniambia venye wewe unataka, some of the things unataka, and unapeleka wasanii pia radio fulani hapo, sitaitaja juu sasa Street Vibes TV ndio TV peke yake.
True that. Kweli. Eh,
So watu wajuangi pia hiyo part ilikuwa kuna time pia nilikuwa nimechapia kwa hiyo shughuli, but Slinga akaingia pale hivyo Jumana Boss, kuna vitu mingi unaona, na nilikuwa nataka mtu yote ajue sisi tunakonga tu hii kitu ni watu wengi wanaweza fanya, number one. Number two, wewe ufanye vitu mimi nafanya, wewe uko na group yako una create, uko na vision yako pia na NFM ile yenye unataka we create iende pale itaenda, because ukiangalia hopefully futuristic utang'ang'ana ukuje huku kwenye tuko, but size Street Vibes TV is more national, but for you pia wewe uko more county, like kwanza unataka ushikilie Nairobi, we create kwa best, alafu pia uweze kwenda competitions mingi kila mahali.
kweli. Yeah, yeah.
So nilikuwa nataka kuiweka hapa, mtu yote mwenye anaona hii video ajue hii kijana ni kijana yangu. Slinga, we have a history way back kitambo sana, so anytime anafanya kitu mimi na support sana, na wasanii wako wakinisumbua Nitawaletea wasanii wangu wengine na itakuwa ni noma sana.
Kweli kweli, way back.
Itakuwa ni noma sana. So but big up yourself. Unafanya kazi mzuri sana, endelea kusupport pia talents in the way unaisupport. Na ni kitu poa juu unajua Street Vybez TV huwezi freestyle kila siku.
Kweli kweli.
Huwezi pata chance juu iko Nairobi, iko imeenda West Side, iko East Side, imekimbia Eldoret, imekimbia Mombasa. Sasa lazima ukuwe mahali kama uko Nairobi, uko pale na Slinga. So tumesema Nairobi ni na Slinga NFM. So big up yourself, ni kitu mzuri sana.
True that,
So maybe just to ask, what do you think about structures? So, because kwa nafikiria tumekuwa tukifail sana musical. Because kama Kasa, who is the best rapper here Kasarani?
Kasarani imebeba.
As per now.
As per now, sitaki niseme mimi juu. Sitaki niseme mimi juu tuko na watu wengi sana wakali. But at least mimi nimeget ka limelight kidogo. Kuna watu wameniona, kuna watu wananitambua. So naweza sema at least nimekuwa mahali, nimefanya vitu kadhaa.
Wewe kwanza ulishinda 200K wewe. Na mimi nilikuwa na shida na msanii wangu. Wasanii wangu wanakota do. Hawezi nitumia hata thao, slinga. Leo uko na deni yangu ya kunibaia lunch.
Unaona story hiyo pesa?
Lunch, sitaki story, lunch.
Story hiyo pesa ni refu.
Sitaki story, lunch. But so guys, just to sum it up, nilikuwa nataka kupiga for wewe na wewe talent yote ulizika wapi? Sikuoni mitandaoni ba. Wasanii sasa mtuambie kama this guy is a really talented young man. Anakuwa naimba speed ingine ni ya kilomita ingine 300 kilometers per hour. Nginyalo, mbona niliona kazi moja fulani ulitoa sometime back, but sijaona kazi ingine, na kama sijaiona kama umetoa hujaniambia umetoa, ama nikaa nimesubscribe by late,
Niko na new release inaitwa Ras.
na mbona yuko kwa mtandao?
Wewe urudishangi, nimekudm hapo hivyo TikTok.
Wewe uko na namba yangu, wewe ni msanii uko unani DM nini?
Namba yako silipata hadi hii wiki tu. Je.
But wasanii mnanishangazanga. Anytime umesha freestyle na KasaBoss, it's phone call. If you want me to post your video on TikTok, IG, unanipigia na unanikatia hiyo inaitwaje? Hiyo part unataka. Sasa unataka mimi niende download ngoma yako. KasaBoss, maana boss maana leader. Nikae chini, nikat ta. Niende niandike caption. Nini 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 nini. Pia nyinyi mnafahamu ni respect kama KasaBoss. Unaniambia niaje maana boss maana leader. Ndio hii shughuli pap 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 niekee na unitag. Junior au kutag. Na jina zingine nataka kuwatagingi, majina zingine mumeandika. Juu wasanii wajui username na difference ya username na ile ingine hapa. So wewe ni Nginyalo lakini nikitype hiyo sipati. Na siwezi kutag. Sasa mimi nianze kupiga tena simu na kuambia vile nitakutag. So unaniambia vile nitakutag.
Aje.
Mbona iko na ngapi hiyo ngoma?
Eh?
Iko na how many views?
Sijaangalia date.
Ukisikia msanii amesema hivyo iko na views iko kidogo, tafadhalini. Wasanii jitumeni. Hiyo ni kitu nyinyi wakasa na the structures na work. Sasa hizo ndio tunataka tuongelee leo. Nilikuwa nataka tukue wasanii wengi tuongelee vitu kama hizo. But you're really talented. Put music, bro. Usiseme hakuna pesa. Hiyo ni wewe, mama yako, familia yako ndio inajuanga hakuna pesa. Hapa nje nobody knows that. Hata mimi KasaBoss siwezi shinda pale mtu ananiona kwa TV anajua niko maziwa na inafaa ikuwe hivyo. Mimi niko maziwa, niko shughuli na shughuli iko. So because most of you artists mnalia hamna do. That's not an excuse.
Ah, mimi sijailia sina do.
Sasa mbona hatutoi project hazikuji back to back?
Tunatoa ni project tu, yani project ndio nyie hamuoni, lakini project tunatoa.
So ni marketing huyu kijana amepata. Wewe market muziki yako.
Very soon love.
Wewe bado uko kama KasaBoss. Akianza unatoa ngoma na unatumia wasee wa WhatsApp. Alafu sasa hivyo sitapiga tu so tatu. Ikienda sana dhao mbili. Amkuona kama ile ngoma ya Kapove tulieka mbwembwe ilikuwa inaitangwaje hiyo ngoma? Huku ghetto good and bad days. Sasa hiyo ndio kama marketing. Unapiga hata 30K ka 40K 50. Kama huyu msanii mkubwa anatoa ngoma ana market siku mbili anaacha. Huyu na ndio msanii. Anaweka, acheni hizo wasanii wetu. Hebu jitetee tusikie.
Sasa nijitetee. Unajua mimi kuna certain thing nimekuwa nikiona kwa hii industry. Na sasa nimekaa like over like 4 months sijatoa anything. But nimekuwa nikirelease kwa DSPs. Hiyo ni distribution nini na nini. Kama unajua hizo, wewe ni mjanja, wewe ni artist. So nimekuwa nikirelease music kwa distribution nini nini, so ma streams ndio zina ngoma zangu zinapata a lot of streams, but Nimekuwa nikirap for a very long time. Unaona? And kuna mahali nishaenda show nikanyimwa kichele juu mimi na rap. Unanipata? Wakasema tunataka tu wasanii wenye wana sing pekee.
Okay.
Unaona? Kichele nilipita hivyo. Na iko kichele ndogo. Ilikuwa 50 Gs and above.
Wakakataa kukupatia.
So wakapatia singers pekee hiyo kichele. Unanipata? Sisi marappers tukaambiwa
Kando.
nyinyi mnapiga kelele, mabosi wako hapa. Unaniget? So mimi nikajiambia nyewe na feel nikaa na feel, unaona? Nikaa mimi na feel mafans wangu ama maybe na feel kwenye kichele iko ama na feel big brands. Unaona? Juu kuna big brands zenye zina support certain genre of music, kuna zingine zina support certain genre, but nimefeel sisi kama rappers tunaweka ugangster mingi sana kwa music yetu that hakuna brand inaweza tuona.
Na mbona mnatupimanga na mkwagi magangsta?
Exactly. Sasa hiyo ndio shida sasa ya
Juu magangsta wa kweli na wajua na kujangi kwa kamera.
hiyo pia pressure ya mtaa ndio sasa inaleta shida sasa. Unaona eh. So mi by the way nimekuwa nikiwork on a new style. So right now na rap sing somehow. So sija release anything cause
Sasa utakuwa una market vizuri, utakuwa una market siku mbili unaacha juu na rap sing.
exactly. Ah, si ati juu na come up na
Juu ulikuwa utupatie reason mbona una market siku mbili na unaacha.
okay, kenye na try kudo ni na try ku come up na certain thing yenye ni new.
Oh.
Si kitu yenye
Wajazoea.
wamezoea ati Slinga atakuja kimbie mbio kwa beat mzima iishe. Ah, ah. Nataka Slinga kuja relax. Aimbie mabombe, aimbie watu wanasafa, aimbie watu kila genre.
Wewe Slinga na umepata pesa sana.
Wanipata.
Sasa utuimbie wimbo za unajua mtu kama mimi ni bombe mbaya. Mimi kijana pesa ina maziwa. So mtu anataka tu kusikia yo yo maziwa maziwa kiasi.
Unaona? Exactly. So nataka pia ni relax kidogo.
Okay.
Nataka nipatie kila mtu chance ya kusikiza mziki yangu cause mziki yangu napata inasikizwa sana ghetto.
All right.
But tukiingia Lavington, tukiingia Kileleshwa, Kilimani ni kelele.
Wanaona mnapiga piga kelele.
Exactly, yeah.
Riri, unasema aje baby girl, uko fiti?
Mi niko poa.
Wasanii mademu mumeachia tu wasichana wawili Kenya wachape mziki. Anaitwa aje na nani? Femi, wenye wanatoa ngoma saa hii tunaongelea wenye Dyana
Eh?
Natoa ngoma sahi,
Cods na
Na Shekina Karen.
Dyana Cods na nani?
Shekina na nani mwingine? I think ni watatu wanne tu na Mandi.
Na Kanambo Dede.
Na
Na aka ka BMR, acha tu niwataje although wanakuwa tu watu. Tesla ako sawa, wewe unakuwa nimemrate.
Eh, Tesla ako fine.
Mbona umeachia wasichana bana? Tunataka msichana wetu pia kutoka streets zetu akuwe pale anasumbua.
Mi think na tuna lack tu hiyo support fulani. Alafu unajua si madem pia kitu unafanya dakika 2 unaona ingishi pia unakuwa kuna vitu mingi unafanya, so inakuwa kidogo tena inakuwa tena inakuwa ni deadly, but hatuja give up.
Inakuwa inakuwa ni deadly.
Tuko tu tunaomba, kuna mtu anaona mahali.
Uko tu. Ai, iko time. But Joka poleni na mkiwa na Mtalibana. Sasa mshinda mkiongea. So iko hivi guys, eh?
Yeah.
The reason as to why I wanted us to come today as we celebrate our over 100K subscribers, as we also come together tuangalie kwa nataka tuanze kubuild structures. Kubuild structures as Street Vybez TV tumeangalia, we are more of national as we have said, na tumeangalia tuko na hatuna structures, and as we wait for that help yenye unasema we should have our own structures. Na nimefeel kama mana boss, sitaki nikuwe mini boss wa kila mahali. Unataka kila area code iko na structure zake zina run kivyake. Kama ni hapa Kasa tunajua who is the chair of all the creatives, na huyo chair ako na deputy wake wawili, alafu tuko na member. Member ni ule msanii mwenye atakuwa anachaguliwa na mafans. Mafans wakiona wewe ni mkali kwa muziki, unaona? So that's what I wanted to do. So why do we need to have this? Utaangalia kama hapa Kasa, we want to go and dance a yard. Sorry, abroad. La hapa yard hatujulikani. We don't have even a successful show around here. We don't have wale watu wote wa hii area wanataka kutujua, Slinga, Ginyalo and all that. But nimefikiria kama KasaBoss, if tunaweza kuwa na a way, tunaweza kuwa na independence ya Kasa itoe artist home deadly through their natural means, where we can have a show where all the youth can come together. Number one, itakuwa ni kitu fiti. Tukiwa na system of marketing pia sisi kivyetu, kila msanii akitoa ngoma kuna ule mwenye inapitia through na tumeweka standards, ndio mtu asiseme ngoma yake ija tumeweka our own standards. Ngoma ndio to market as a whole lazima ikuwe iko hivi hivi na hivi. Tumeipass through the system, imekuja msee amepandishwa.
Ukitaka kumeet watu kama your MCAs, your MPs, we have a structure that ina follow. Nimeona hivyo itakuwa rahisi juu utakuwa mnapata, you can easily get funds, number one. Number two, tunaweza kuwa tuna market our music easily. Alafu our Street Vybez TV from next year will be having each area code itakuanga na show yake per year, per month. So kama ni Kasa tunachukua tuseme, acha nitumie kama TNT for example. So inakuwa artists from creatives from Kasarani watakuwa na show TNT. So buy your tickets. Tickets tumesema zitakuwa zina go per 1000. Mtu yote atakuja kuona. So a Street Vybez TV and KasaBoss, mimi ndio nitakuwa mwenye naangalia ni talents gani nataka ziende. Juu tutakuwa tuko na hiyo not a constitution that inaonyesha the structure of what we really want. Unaona? Kama ni music iko aje. So kila artist anajua, so akienda studio anataka kufika hapo, akitaka kufanya audio video. Now audio and video we all know is expensive, na tumeangalia tukaona kama KasaBoss, how can we make you as artist muweze kupata quality audio on a cheaper price? Because kuna wengi mko na audio zingine zinalialia vibaya, haziwezi chezwa kwa maredio. Na zikichezwa huyo mtu anawadanganya, anawawekea hiyo saa yenye uko hapo. Akishatoka hapo hawezi cheza tena.
Haizi rudia.
Hiyo number one. Number two, mko na video ziko work sana wengi. Na sasa sijui shida ni nini. Kazi yenu ni kusimama, mshutiwe, mwende home. Hamuna creativity kwa video zenyu. So hiyo ndio tunataka tukuje tuangalie. So kama KasaBoss, me I'm a creative, but mimi wasi work solo na welcoming all creative. So kama tuko Kasa tuko na wasee kadhaa, videographers, directors. Kama msee ako na ngoma, tumepanga hii mwezi tutashoot video hii ine. Umenipata? So the best four songs. So every artist through the system again wana to present here the four their songs. Then we choose four. We shoot, we post, and then we as a community again tunafanya nini? Tuna market. Sijui kama umeniget. Hiyo kitu itakuwa poa. So hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka tukuje tuiweke kama structures, na tukuwe na actually 3 or 4 shows a year that ziko well known. Hii tutafanyia kama ni Mwiki, ingine itakuja itafanyiwa pale Clay City mahali fulani, ile ingine itafanyiwa huko Kasa. Tuko na Kasarani Stadium Arena. Hiyo inafaa kwa nyinyi mnajua kuitumia, but hamwezi tumia ukienda Slinger peke yako ama KasaBoss. KasaBoss naweza pewa kuiweka Kasa Kenya Nairobi mzima, but sasa kama Kasa mnafaa kuwa mnajua kuitumia. Hiyo number one. Number two, the other thing ni sasa kwa hii structure sijui tutauaje kiburi. Sasa kiburi na kutumiwa, hii jina ya kutumiwa. Bedhe wewe Slinger ndio nimekutumia sana. Hebu mpatie mic. Wewe ni kutumiaje? Juu kila mtu msanii anakuja na rap hapa siku moja. Kwanza wasanii kama nitaacha kufanya kazi na wasanii wa siku moja. Msanii amerap tu siku moja, ati mimi na make kichele na
Unajua kuna kitu moja watu hawajaelewa.
hebu hii kitu wewe nielezee, umekuwa ukirap hapa.
Mimi tushaika na KasaBoss chini tukaangalia hadi account yake.
Ile account iko wapi yote nje?
Tukaangalia hadi kichele inatoa.
Ni kitu napeanga msanii yote mwenye anaona ananisaidia.
Bro.
Hakuna pesa ya Street Vybez TV shaini baia.
Okay, kitu naweza sema ni unaona watu artist tu, upcoming artist, underground artist, uprising artist wote wako so impatient.
Hata shati. Unaona ni t-shirt? Ijae.
Hiyo ni kitu mimi naweza sema. Wako so delusional, yani mtu anaona ashafika na hajafika, unaona?
But ni sawa hii kutumiwa. Unajua sasa unajua kutumiwa inamaanisha aje? Acha nikupe example. Kutumiwa inamaanisha nikuje niwachukue hapa, for example, niko na ngori na vijana fulani. Niwapeleke tutandikie hao vijana, alafu nyinyi niwarudishe home for example. So hiyo mimi nimekutumia juu nimetumia energy yako, nguvu yako, tukaenda tukapigana on my benefit.
Yeah.
Umenielewa? Juu ego yangu inafaa vijana wajue maana boss ni nani. Then nikakurudisha home. Kama sijakulipa nimekutumia. Kama si best yangu ile damu, najua mabest na unafaa kuwe na mimi.
Kweli.
Mimi ukiwa best yangu, kama yuko na mimi, hiyo ni noma. So kama wewe si best hiyo nakutumia, umenipata? But umekuja ku freestyle kama leo. Mimi hata sikujui for example. Slinger amekutaja kuna umekuja. Wewe mwenyewe ulikuwa unalia ni kama freestyle. Unajua wengi kwanza sasa hii tumetulia kidogo, wana mambo mingi. Although koja DM tu bado. But tukisha freestyle ya kwanza, tuseme kama wewe Riri ukuje upige ile day one, juu tulipatana I think mara moja pia. Next week but one, KasaBoss anatumia wasanii, mnaenda mna freestyle, alafu unarudi home. So wewe unataka kujulikana. So wewe unanitumia number one, juu mimi niko na platform. Then number two, mimi nakutumia pia kujulikana, nasaidia. Tunatumiana. Ama me I want to be known that I'm helping. Then kama hiyo ndio wewe unaona mimi inanisaidia, of which that's not the cause.
Nimejulikana for 4 years. Kanambo Dede alitrend, Dola Tarika alitrend, huu wajuzi Mzaga Tasa alitrend. Nani mwingine walitrend? Hata nyinyi kuna siku ma video zenu zinapiga do mingi, akina Jomonava, mimi akina Sadma.
Yeah. True. Kina Sadman, Nati, Deko.
Yeah, watu ni wengi. Mimi mbona mimi hakuna mtu amekuja akanipigia kichele hata mita. For the first time nimeshika hii menjes after miaka 4. Mimi nataka kufanya ngoma leo, kesho uko na kila kitu. Mimi for 4 years nimekuwa nikizunguka Kenya. For the first time niko na menjes. Niko napiga na simu, wewe unajua.
Ni kweli, eh.
Umenipata?
Ilikuwa Samsung, hata ikuwa iPhone. Wale watu wanalialia hapa. Hey.
Ile pesa imebuy hiyo menjes. Hata Street Vibes TV kama YouTube channel haijafikisha a quarter of pesa imebuy menjes. So nawatumia nani? Ningekuwa nawatumia sahii. In short, hiyo slogan wasanii wenye hamna lines, unakuja una freestyle, wachane na hiyo mchezo bana.
Aya, unacheki, unaona hiyo challenge pia mimi naiface pale NFM. Wasanii wanabonga. Wasanii wanabonga tu, wajui wanabonga kwa nini.
Kwanza wasanii wako wananipigianga wananiambia Slinga anatuambia sijui nini kuhusu KasaBoss. Nawaambia hivyo venye amewaambia, wewe jua hiyo.
Sasa unaona kuna kitu moja inasemekanaga hivi, unaona? Mimi chenye wewe unafanya, chenye mimi nafanya, kitu ya kwanza ni different sana.
Sana.
Kitu ya pili, wewe umejenga brand. Mi bado najenga brand. So hapo kwa brand kila mtu huko na opinion yake.
Sure.
Ikuwe msanii, ikuwe board, ikuwe nani, ikuwe nani, kila mtu ako na opinion yake. But kila opinion si lazima nisikize kila opinion. Unaona? Kuna opinion nikisikia nitapotea.
Sure.
Unaona? Riri akikuja niambie sijui yeye unajua, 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 mimi sijui. Unaona?
Hiyo mambo hujui.
Mimi sijui. Unaona?
Tuachane na hiyo story. Kwanza tutapiga story ya watu wa razi. Mimi usemaje? Wewe piga shughuli yako.
Kweli.
Sasa mwenyewe usema tuko na ngori na yeye anatuona na yeye anasema nini?
Anashindwa rada, unaona? Mambo yake jongori.
Mimi naambiaga watu wengi naambiaga msinipiganishe na vijana wangu. Kwa nini?
Kweli.
Maana boss man leader. Mimi naambia hapo Barjoka. Mimi nakuambia ukisikia. Miaka ingine 5 inakuja. Mimi si wa kuambiwa ati chukua. Miaka ingine 5 inakuja. Si ndio tutakuwa tunachukulia hivi msanii tunaweka hapa, unaona? Si ndio tutakuwa tunapiga show big. Kweli nani upiga show big Kenya? Bado hakuna. Sisi tunaweka show sasa unasikia kani Kayole imejaa. Kama ni Huruma imejaa. Kama ni huyu ni mana boss mana leader. Because we started from the streets and we are building it. Sasa tunaongea kizungu kidogo, we know how to speak in English because we want this money.
Kweli kweli. Tuko na etiquette kidogo.
Umenielewa? So as I was saying, hizi structures ndio tunafaa tuzibuild guys, na tutachagua na wewe Slinga already ushajiweka kama jamaa umejipanga vizuri. So utakuwa chairman wetu wa Kasarani.
Kwa Kasarani.
But sasa tutakutafutia dem moja deputy.
Simnipigie hata makofi bana.
Tutakutafutia dem moja na boy moja deputy, alafu tujue ni aje. So hiyo kitu tu kweni tu pamoja, Nginyalo, Slinga, Riri, Bajoka hapa na Mtaliba na jana
Manadoti.
Manadoti. Wacheni msijifanye masuperstar. Kuweni masuperstar. Hiyo ndio kitu niwaambia.
Kweli.
Superstar hubonga kama superstar na ana move kama superstar, lakini anajuanga pale anatoka. So if you move as a superstar, si kujiona superstar, itakuwa ni kitu poa. Hiyo ni kama wewe umekuja hapa, you have a lot, uko hapa, si ndio?
True, true.
Juu unaheshimu cause of where you are coming from, unaona?
Kweli kweli, yeah.
Nginyalo pia ametokea, maybe alikuwa na shughuli zake, unaona? Kweli Nginyalo akuja hapa ameamkia wera kwanza na amefika, unaona?
Ginyalo hata ameamkia wera kwanza. Yeah.
So nataka nikuulize, mbona siku yenye utakuwa na Street Vibes Records Nginyalo asiingie studio na niambie mana boss, niko na EP hapo, unaona? Nataka kupiga EP. Na mimi sasa boss nataka hii EP kwa hivi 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 na hii. Nataka maybe mtu mmoja hivi hivi na hii. Mbona tusipige? Whether kichele iko yuko. Umenipata? Lakini ni ukama utalipa. Itafika time ni ukama atalipa. Hata freestyle atalipa.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
Itafika mahali maana boss nitaka kutokea ulisikia nani Ogobina anasema ni 500 Gs na 500K.
500 Gs.
Juu shughuli imesha grow. Sasa mimi nakuonesha kijana mdogo unasumbuka.
Shughuli imegrow.
Wewe tutafutie 10K utokezee upige 10 minutes. Yeah, so guys, KasaBoss TV, continue subscribing. Tunaendelea kuongea tuweze kuunderstand music yetu venye iko na mambo itakuwa best.
Si ndio? Yeah. Unaweza kata hapo hivyo ji.